Operation ya kijeshi Absolute Resolve. Hii ni operation ya Marekani iliyofanikisha kumkamata Nicolas Maduro pamoja na mke wake. Nicolas Maduro ni rais wa Venezuela. Je, ni akina nani waliomsaliti Nicolas Maduro? Kwanza kabisa nikwambie, nimejaribu kufuatilia operation hii ambayo inaitwa Absolute Resolve. Ni moja ya operation ambayo iliweza kuleta mafanikio na kuiongezea nguvu jeshi la Marekani na kufanya liendelee kuogopwa na baadhi ya mataifa, lakini mataifa mengine yenye nguvu yakiendelea kujipanga zaidi kujua kumbe Marekani ana mbinu zake mbalimbali kupitia Delta Force ambayo anaweza akatumia kukamata viongozi kwa namna moja na namna nyingine endapo mkakosea jambo hili na hili na hili na hili. Sasa nikwambie, operation hii ya Marekani ya kumkamata Nicolas Maduro, kama ulivyofahamu, ni operation ambayo ilipewa jina la Absolute Resolve, na hii operation ilidumu kwa dakika chache tu na kusababisha kukamatwa kwa Maduro na mkewe. Na Rais Donald Trump wa Marekani ndiye rais ambaye alithibitisha kwamba operation hiyo ilifanywa kwa ushirikiano na walinda usalama wa Marekani. Na nikwambie tu namna ambavyo mambo yalivyokuwa, mashambulio yalivyoweza kufanyika yalitikisa sana maeneo ya Caracas na kuathiri miundombinu ya kijeshi na serikali. Na Marekani wao baadaye wakaja wakatangaza nia ya kusimamia kipindi cha mpito na rasilimali za mafuta za Venezuela. Lakini maswali yameendelea kubaki, ni nani hasa waliomsaliti Nicolas Maduro? Mpaka sasa hivi hakuna taarifa rasmi ambazo zimeweza kuainishwa kwamba waliofanikisha kukamatwa kwa Maduro, yani ndani watu wake wa karibu, ni fulani na fulani ambao wameweza kukamatwa. Hakuna taarifa hizo mpaka hivi sasa ambao waliofanikisha operation ya Absolute Resolve ndani ya Venezuela ambao walikuwa ni watu wa karibu wa Nicolas Maduro. Lakini ripoti zinaeleza juu hususan kukamatwa tu kwa Maduro na mke wake. Lakini pia tukirudi kwa mashambulizi ambayo Marekani aliyefanya, ni mashambulizi ambayo yalileta athari ya vifo vya watu, kwa sababu ni mabomu yalikuwa yanapigwa kwenye kambi za jeshi na baadhi ya maeneo ambayo yapo karibu na raia. Marekani hawajaripoti watu wangapi wamekufa, wao wamedeal na kile ambacho kiliwapeleka. Na ukitazama mashambulio ya Marekani kwenye operation ya Absolute Resolve, ni mashambulio ambayo yalilenga ngome ya Fort Tiuna, lakini hawajataja majina au idadi ya washirika wake waliouawa, japo mpaka sasa hivi kwa mujibu wa New York Times wametaja watu 40 waliweza kuuawa, wako raia pamoja na wanajeshi. Lengo kuu la Marekani kuingia huko la vikosi vyake vililenga kumkamata Nicolas Maduro na mke wake, na walifanikisha hilo mno kwa takriban dakika 20 hadi 30. Masikio wengine wamekuwa wakieleza alitumika lisaa masaa mawili nini. Hapana, dakika 20 hadi 30 zilitumika kuweza kumtia mikononi Nicolas Maduro na mkewe. Na uongozi wa Marekani, Rais Donald Trump na Jenerali Dan Caine walieleza kuwa operesheni hiyo ilifanywa kwa usahihi mkubwa na bila kupoteza muda, ikionyesha lengo lilikuwa ni kukamata, si kuua. Kwa hiyo kwa nani hasa ambaye amehusika kumsaliti Nicolas Maduro mpaka sasa hivi bado taifa la Venezuela halijaweza kutangaza, lakini wengi wanahusisha sana kwa sababu Marekani amekuwa ili aweze kufanikisha operesheni zake ndani ya ikulu au katika maeneo mbalimbali ya mataifa, huwa anakuwa na majasusi, anakuwa na wapelelezi ambao wanakuwepo, wakati mwingine wanaonekana kuwa ni raia wa taifa husika, wanakuwepo. Tumeona hivyo Iran, tumeona ndani ya Afghanistan na mataifa mengine mbalimbali. Kwa hiyo kumekuwa na mtizamo tofauti tofauti kwamba kuna uwezekano ndani ya ile ikulu ya Venezuela tayari walikuwepo mamluki ambao walikuwa wanafuatilia kila hatua, na kuna uwezekano kuwa ni mamluki ambao walikuwa karibu mno na rais, aidha kwa upande wakisemekana kama watu wa ulinzi au viongozi, kwa sababu unajua kwenye siasa bwana, ni kila mtu anapambana kupata kwake au kuvutia kwake. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Na wengi wamekuwa wanajiuliza hii operation ilianzaje? Nikwambia operation ya Marekani dhidi ya Nicolas Maduro ilianza kwa shambulio la ghafla. Ilikuwa ni usiku wa Januari 2, 2026 kuamkia Januari 3, 2026, ambapo vikosi maalum vya Marekani walivamia maeneo ya kijeshi ya Caracas na wakamkamata Maduro pamoja na mke wake. Na mazingira yalivyokuwa ni kwamba shambulio hili lilianza usiku huo, na usiku huo ikafanyika moja ya mashambulizi ya kasi ya ajabu na kudumu chini ya saa 5 kuanzia walipotoka mpaka walipofika. Lakini kitendo cha kumtoa pale alipo Nicolas Maduro kuondoka naye walitumia dakika 20 hadi 30. Ila kuanzia walipotoka huko mpaka pale wanapofika na kwenda na kurudi masaa yote kabisa walitumia masaa 5. Na vikosi vya Marekani vilishambulia na wakadhibiti kituo cha kijeshi cha Fortuna kilichoko Caracas, ambacho hiyo ni ngome kuu ya kijeshi ya Venezuela. Kwa hiyo walifika pale kwanza wakaleta shamra shamra za hapa na pale, wakafanya yale makao kwanza watu kuhangaika, wakati wengine wanaitwa kuja kusaidia pale, wengine huku wanafanya kazi. Sijui umeelewa hapo. Na ukitazama ilikuwa chini ya uongozi wa Jenerali Dan ambaye ndo alikuwa ndio kiongozi wa operesheni hii. Huyu ni mkuu wa majeshi ya Marekani, na alieleza kwamba operesheni hiyo ilipangwa kwa ushirikiano wa karibu na Rais Donald Trump ambaye alifuatilia moja kwa moja kutoka Mar-a-Lago, Florida. Na mashambulio yao yalihusisha ndege zisizo na rubani na vikosi maalum vya ardhini ambavyo walilenga miundombinu ya kijeshi na usalama wa serikali ili kuondoa upinzani wa haraka. Na Vatican News iliripoti kwamba misheni hiyo ilidumu takriban dakika 20 pekee, ikionyesha kiwango cha maandalizi na kasi ya utekelezaji. Baada hapo kilichofuata, wakadhibiti ngome ya kijeshi, vikosi vya Marekani vikamkamata Maduro na mke wake, wakawasafirisha nje Venezuela. Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyokuwa. Na ukitazama kumekuwa hakuna pia idadi kamili ya Marekani wakieleza kwamba ni askari wangapi ambao walitumwa Venezuela kwenda kumkamata Rais Nicolas Maduro. Idadi ya askari wao ni wangapi ambao wamehusika na operesheni bado imekuwa kimya, hata sura zao pia kuonekana imekuwa kimya. Lakini kwa kitendo ambacho Marekani anakifanya ni kitendo ambacho kinaonyesha nguvu yake kubwa duniani ilivyo. Na wengi wamekuwa wakijiuliza kwa namna ambavyo Trump alivyo anaweza akamteka namna hiyo hiyo Vladimir Putin wa Urusi ambaye ni rais wa taifa hilo, au Rais Xi Jinping wa China, na mengineyo mengi kwa sababu ni wapinzani wake, na mengineyo mengi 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 mengi. Mimi nikwambie tu bwana, Marekani kwenda kumchukua kama kifaranga Rais Vladimir Putin wa Urusi, Marekani kwenda kumchukua kama kifaranga Rais Xi Jinping wa China, hiyo sahau, haiwezekani. Nakwambia hivyo haiwezekani ni kwa sababu mataifa haya, namna ambavyo unaona Marekani alivyo, Urusi naye pia anakwenda kupanda juu yake zaidi. Namna ambavyo unaona Urusi na Marekani walivyo, China anakwenda kupanda juu yake zaidi. Kwa hiyo kilichopo ni kwamba haya mataifa makubwa matatu yamekuwa wanapoona mwenzake anawazidi kitu, nao wanaongeza kitu. Kwa hiyo inakuwa ni kitu juu ya kitu. Kwa hiyo Urusi naye ana uwezo wa kufanya operation kama hii aliyofanya Marekani kwa ubora zaidi. Nikupe mfano mzuri. Ukitazama kuna operation moja jeshi la Urusi lilifanya pale nchini Ukraine la kuweza kuteka mji na wakawafanya Marekani kukimbia. Operation hiyo ilihusisha moja mji ndani ya Ukraine, na Urusi walitumia mbinu, walitumia dakika chache wakapita ndani ya bomba la mafuta, wakaibukia upande wa pili na kuzingira mji mzima. Ukraine wakiwa wanategemea mtu atakuja kupitia drone, kupitia ndege, kupitia ardhini, kupitia wapi, mtu alibukia kwenye bomba la mafuta. Walitumia vifaa gani kuingia kwenye bomba la mafuta na mengineyo. Imekuwa ni mbinu ambayo hata Marekani mwenyewe alishangaa. Akasema walikuwa hawatarajii kwamba kwenye mafuta jeshi linaweza likapita kule. Lakini Urusi alipita kule kwa majeshi yake. Ni mbinu ambayo ipo. Kwa hiyo unakuta Marekani anaona hivi, anaona aha, kumbe yuko hivi, naye anajiboresha. China naye anajiboresha. Kwa hiyo hawa jamaa wamekuwa wakijiboresha namna hiyo. Sasa hizi ni zile hisia za nje. Nikupe sasa sababu kuu za kitaalamu ambazo hizi zinafanya hili jambo la Marekani lishindwe kutekelezeka ndani ya Ukraine au ndani ya China. Moja, nguvu za kijeshi na kiusalama. Unajua, ukiitazama Urusi na China ni mataifa ambayo yana nguvu kubwa sana za kijeshi, zikiwa na majeshi makubwa, silaha za kisasa, mifumo ya ulinzi wa hali ya juu, na operation ya ghafla kama ile ya Venezuela ingekumbana na upinzani mkubwa na kusababisha vita kubwa. Ikiwa na maana Venezuela rais kakamatwa, lakini hujasikia Venezuela akijibu chochote. Sasa leo hii akikamatwa rais wa Urusi Vladimir Putin, nini kinatokea? Ninakwambia tu ni vita vya tatu vya dunia vitaibuka hapa. Lazima jeshi lake lijibu kwa namna moja, yani Marekani itachafuliwa. Leo hii Xi Jinping kakamatwa, Marekani itachafuliwa. Na kitakachoibuka ni vita vya tatu vya dunia. Lakini turudi, Jambo ambalo linafanya pia hili lisiwezekane, silaha za nyuklia. Urusi na China na Marekani zote ni mataifa ambayo yana silaha za nyuklia. Jaribio la kumteka rais wao lingechukuliwa kama shambulio la moja kwa moja dhidi ya taifa na linaweza kusababisha mgogoro wa nyuklia. Kwa hiyo mambo yote yako hivyo. Lakini pia ukiangalia kwenye uhalali wa kimataifa, kisheria na kidiplomasia, kumteka kiongozi wa taifa lenye nguvu ni ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa na katiba ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo hatua kama hiyo ingesababisha kulaaniwa na mataifa mengi na ikaibua mgogoro wa kidiplomasia. Lakini Urusi na China wao wenyewe wana uwezo wa kupambana na Marekani bila msaada wa mataifa mengine haya kuzungumza. Lakini sasa ukirudi kwenye ule ulinzi binafsi wa viongozi wa Urusi na China wao wanalindwa na vikosi maalum vya usalama ambavyo hivyo vina teknolojia ya hali ya juu na mafunzo ya kipekee. Na hii inafanya uwezekano wa operesheni hiyo kutofanikiwa kwa Marekani endapo kama atataka kufanya hivi sasa. Kwa hiyo unatakiwa kuelewa kwamba kilichowezekana Venezuela hakiwezekani Urusi au China. Kukamatwa kwa Maduro kulihusisha mazingira ya kipekee na sifa mbalimbali. Lakini taifa hilo, kumbuka, ndani limegawika, migogoro ni mingi. Kwa mwaka 2025 jeshi la Venezuela kitakwimu, yani kijeshi, ubora wa jeshi lao ni moja jeshi ambalo limeorodheshwa kwenye nafasi ya 50 kati ya mataifa 145 kulingana na wale watu wa takwimu wa Global Firepower, lakini pia ni nafasi ya 52 kulingana na takwimu za Military Power Rankings. Hii ni takwimu za 2025. Sasa kwa namna ambavyo lilivyo, ni jeshi ambalo unaweza ukatazama kwa Tanzania au kwa Afrika linaweza kazidi baadhi ya mataifa, lakini haifikii hata jeshi la Misri, hata kidogo haifikii. Lakini jeshi hili lina idadi kubwa sana ya askari, ila ubora wake uko chini sana ukilinganisha na taifa kama Brazil, Colombia au Chile, ambazo hivyo wana vifaa bora zaidi vya mafunzo na wana kiburi. Ukiangalia jeshi la Venezuela, miundombinu ya kijeshi imeharibika kwa sababu ya ukosefu wa matengenezo na vikwazo vya kimataifa. Alichokosea Nicolas Maduro ni kukaa ndani ya taifa lile, lakini hajaweka maboresho ndani ya jeshi lake. Unajua viongozi wengi wanapoingia madarakani, cha kwanza wanachokifanya ni kuhakikisha jeshi lake liko imara. Hata kama nchi yake haina vita, anahakikisha kwanza jeshi liko imara kisilaha, lakini watu wote wanamsikiliza yeye, jeshi hilo. Lakini pia ukiangalia Venezuela, morale ya askari imeathirika kwa sababu ya hali mbaya ya kiuchumi na kisiasa. Ukiangalia ndani ya Venezuela ni taifa ambalo kiuchumi sisi tunaliona liko sawa, lakini ndani haliko sawa. Kisiasa pia haliko sawa kama ilivyo mataifa mbalimbali ya Kiafrika. Nao pia wamekuwa hivyo, licha kwamba unaweza kuona kule ni ngozi nyeupe, labda wamestaarabika. No. Ukiangalia pia jeshi lao linaonekana kwa takwimu lina uwezo mdogo sana wa kupigana vita vya kisasa. Uwezo mdogo sana. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ikatokea hivyo kwa Venezuela, lakini unaweza ukashangaa hii haiwezi ikatokea kwa Misri, hii inaweza isitokee hivi labda hata kwa Tanzania au kwa Kenya, Uganda, Rwanda mwenyewe. Maana ukiangalia kwa Afrika Mashariki, Rwanda ni moja taifa ambalo lina jeshi imara kweli kweli, licha kwamba ni taifa kadogo ambacho akazidi hata mkoa wa Tabora kwa ukubwa, lakini nao pia wana jeshi imara kweli kweli. Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyo. Marekani anafanikiwa operesheni zake kupitia wapelelezi wanaokuwepo ndani ambao wengine ni asili ya taifa, kupitia wasaliti, naye pia anapenya. Ndivyo ilivyo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.